Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapendwa na wapenzi wa Khalifa Sheikh Salim Makarama. Leo ni siku ya ambayo tunatakiwa tumshukuru sana Allah tabaraka wa taala kwa kukutana tena, na leo tunaendelea na kisa chetu cha Shamsa baada ya kuwa wale waliokuwa wamembeba pale katika mochwari kumuingiza katika barafu au friji, Shamsa alivyopiga lile neno kwamba Allahu Akbar, wale watu wakajikuta badala ya kumwingiza katika friji wamembeba huku na huku, wakamwachilia Shamsa kadondoka chini, wao wakakimbia. Lakini baadaye ndugu, nasema damu ni nzito kuliko maji. Ndugu walijikaza wakaingia ndani, wanamkuta Shamsa kainuka kakaa, lakini hajiwezi, amekuwa kama mtoto mchanga, kama mtu ambaye hawezi tena kutembea, kama ni mtu ambaye anajifunza kusema, kama ni mtu ambaye ndo anakwenda kuanza maisha, mtoto mdogo ambaye anajifunza baadhi ya kutamka baadhi ya vitu, hajiwezi kwa vitu vingi. Hakika Shamsa amepitia mambo makubwa katika maisha haya ya kilimwengu, huenda kuzidi yale ambayo unayoyapitia wewe. Na kama unayapitia makubwa kuliko haya tunayosimulia yanayomhusu Shamsa, basi jua inna Allaha ma'ak, hakika ya Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na wewe. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akatueleza katika Qur'ani, anasema kwamba la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehma za Allah midhali bado unavuta pumzi yake na neema zake, basi insha Allah Allah atakuvua katika vazi ambalo umevishwa, vazi ambalo umevikwa, vazi ambalo umefifitikwa nalo katika kiwiliwili chako ambacho kina control yale ambayo wewe huyahitajia kufikie, lakini yanakufika na yanakupeleka katika njia ambazo wewe hauzitamani. Tuiaminini Qur'ani. Allah tabaraka wa taala ameelezea mengi katika Qur'ani. Ziko aya zikisomwa kwa ajili yako wewe mwenye maradhi kokote duniani, au dawa utakazozitumia kokote duniani, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atakujalia wepesi na kila kitu kitakaa sawa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Dawa ambazo kwa mfano tunazozitoa sisi, dawa ambazo tunazitoa sisi zikikuijilia kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, mambo yatakaa vizuri, yatakaa sawa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala anatueleza, anasema wa idha qara'at, anasema wa idha qara'ata, anasema wa idha qara'ana alqur'ana inna ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Wa idha qaraa alqur'ana, unaposoma Qur'ani we Muhammad, au mtu akasomewa au watu wakakusanyika wakasoma baadhi ya aya, inna ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, hakika ya Allah hujalia baina yako wewe na wale wasomwamini Allah tabaraka wa taala hijaban mastura, ni vazi lenye kinga maalumu, sio kinga tu, isipokuwa Allah anajalia vazi, lakini vazi hilo linakuwa na kinga baina yako wewe na wale wenye waliomuasi Allah tabaraka wa taala, wale wasioamini siku ya malipo, wale ambao wanakuletea wewe maradhi kiasi ambacho inafikia mahala mambo yako yanakuwa yanaharibika kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, tukazitoa dawa hizi. Hizi dawa ni mujarabu sana, ni muadabu sana, ambazo ukizitumia kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu anakutoa katika kiza cha kishaitani, katika usiku mnene, katika vita ambayo uko ndani yake, maradhi yako yatakuondoka. Ni hii dawa ambayo unatumia kupaka. Hii dawa inafanya mambo makubwa, na watu wameanza kutoa matokeo makubwa kutoka katika ardhi tofauti tofauti, na watu ni mashahidi. Kuna watu kadha wa kadha washasafirishiwa, Nairobi zimefika, kuna watu na utaratibu zinafika mpaka Oman, kuna watu wana utaratibu zinafika katika ardhi ya Tanzania kokote, Uganda zimeshafika kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Hizi zinapatikana kwangu tu, na namba ni hiyo hapo ambayo ni alama kujumlisha 255 658 914 771, au hii hapo alama kujumlisha 255 740 45 80 54.
kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Na hii hapa ni fusho la ajabu sana, ni muadabu sana, ni fusho ambalo linaleta nuru katika kiwiliwili cha mwanadamu, ni fusho ambalo ukilifukiza katika sehemu yako ya biashara utaona kuna baadhi ya mambo yanakwenda. Pale unapofunga unafukiza kuondoa wale mashaitani wanaitwa ghul, chuma ulete hasara si ajabu. Kila ukifanya kazi ukipata faida ndio linatokea tatizo ambalo litakufanya wewe utoe pesa. Kuna watu wako hivyo, yani akipata tu pesa ili akuze mtaji wake katika duka lake, litatokea tatizo ambalo litapelekea fedha ile ataipeleka kwenye tatizo lile na atabaki pale pale, au aishie kuwa na madeni mengi kwa sababu hapati kurejesha marejesho. Hii inaondoa nuksi hiyo na sheitani anaoitwa ghul, chuma ulete asala si ajabu. Lakini dawa hii ni ya kunywa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna shaitana yajri min ibni adama majra dami fil lahmi, hakika sheitani anatashakari katika kiwiliwili cha mwanadamu kupitia mishipa yake ya damu. Unapokunywa dawa hii inakwenda kumtoa, inafanya mukhalafa baina ya kiwiliwili chako na sheitani, na inakufikia popote pale utakapokuwepo katika ardhi hii ya Allah tabaraka wa taala. Shamsa anatolewa hospitali, anapelekwa odini. Baada ya kufikishwa odini, kwa kipindi hicho kulikuwa kuna mgomo kidogo. Mgomo huo ulikuwa ni wa madaktari nchi nzima, wanaokumbukumbu, wanaovuta kumbukumbu wanajua mambo hayo yalitokea. Siku ambayo Shamsa anarudishwa ile alfajiri ambapo alionekana amekufa, anapelekwa mochwari. Alipotolewa kurudishwa odini ndo siku ambao wagonjwa madaktari wamegoma kwamba wao hawatofanya kazi. Ina maana hakuna mgonjwa atakayeruhusiwa kutoka hospitali wala mgonjwa atakayeruhusiwa kuingia katika hospitali ile. Lakini Shamsa akiachwa pale atakufa. Yule daktari aliyempokea Shamsa anasisitiza kwamba huu ni lazima tumsaidie kumtoa hapa, kwa sababu kwa namna yoyote huyu tunampoteza. Anapigiwa simu mama yake, mama yake anatoka nyumbani, anafika pale, anamkuta hali ya Shamsa au Shamsia au binti Matar Shamsi hali yake si nzuri, na wanampitisha mlango wa nyuma wakisimamiwa na daktari, Shamsa atoke, kwa sababu hata ripoti yake haionyeshi kwamba amewekwa katika system juu ya maradhi yake. Shamsa akatoka. Baada ya kutoka, dada yake aliyokuwa amemwacha katika ardhi ya Arusha alivyoiona hali ile na kupata taarifa kwamba huyu mtu alitangaziwa amekufa, akaanza kusisitiza kwa baba yake kwamba huyu anatakiwa apelekwe katika baadhi ya makanisa akaombewe, na kweli hilo lilifanyika, japokuwa mama mtu imani yake ilikuwa haimruhusu, lakini alijikuta anahangaika mashariki kaskazini, walimaliza makanisa yote unaojua katika ardhi ya Dar es Salaam, lakini binti yule hakupata nafuu ambayo alitarajiwa kuipata, isipokuwa alizidi kuzidiwa na hali ilikuwa mbaya. Lakini kwa mashehe mbalimbali pia alipelekwa Shamsa, lakini Shamsa kila akipelekwa hali inazidi kuwa mbaya. Na wale wenye kuona, unajua kuna watu wanajua kuona lakini kutibu hawajui. Kuna mtu mwingine anaweza kafika akakueleza we yote alokueleza ni sawa, ni tibu hawezi. Ikafikia mahala anafika kwa watu wanamwambia, wewe mwanamama, huyu mtoto wako ili dude lake kwanza uchawi haujui, lakini hili dude lake unaloliona asili yake ni kule alipopelekwa, ndilo ambalo aliingiziwa, na lengo ilikuwa ni kumuua huyu Shamsa kutokana na nguvu, kutokana na kipawa, kutokana na nguvu alionayo, ili watu wapate kutumia nyota yake, kwa sababu yeye atakuwa amekusha kufa. Na hapa kuna namna mbili, mtu anaweza akakuchukua ukafa baada ya kuvuta na kufyonzwa damu yako, wale mashaitani wale majini, kwa sababu hawafyonzi vitu vya hovyo hovyo, wanafyonza wale wenye vipawa, wale wenye vipaji. Hata wachawi mara nyingi huwa hawachukui watu wasokuwa na mwelekeo, wanachukua yule wa mfupa anayeuma, yule ambaye analeta sukari nyumbani watu wanakula, yule ambaye anawasomesha watoto huyo hivyo ndo ambaye wanachukuliwa watu wa namna hiyo. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, na haya mambo yapo. Kuna mtu mnaweza mkao katika, ndio maana tunasema chukueni tahadhari, khudhu khidhrakum. Mnaweza mkakaa chini mkafanya dua, lolote mtu analokufanyia, lile analokufanyia, wallah wa billah wa tallah bara'atu min Allah, linamrudia vile vile anavyokusudia.
Yaani kama mtu kakaa kashika ubani, nataka fulani bini fulani awe kadha awe kadha, achike kwa mume wake, achane na mke wake, aachishwe kazi yeye, ndo asubuhi mapema farji anaachishwa. Na wewe lengo lako ni kujifanyia kinga, hisni, kile kinachotoka nje kisiingie ndani. Lakini ipo dua unasoma, mtakutana naye huyo mtu akhera kama atakuwa na dhamira mbaya. Fanyeni dua hizo mjikinge. Hii dunia si bure tu, msiache hivi hivi. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuwekea dua: ukilala dua, ukiamka dua, ukinywa maji dua, ukila chakula dua, ukiingia toilet dua, ukitoka dua, ukipanda hata gari unasoma dua, Allahumma sakhar lana hadha wama kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina lamunkaribun. Gari ya kwako umenunua kwa fedha yako, lakini unaiombea dua Mwenyezi Mungu aisalitishe ile gari, aifanye dhalili, kwa sababu wewe hauna nguvu ya kuifanya ile gari iwe dhalili isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Shamsia akapewa taarifa kwamba wale waliokuwepo huko, na ndugu zangu nikwambieni kitu, usijiaminishe kwa ndugu walokuzunguka, kikulacho kinguoni mwako. Siku moja nimepata kwenye klipu fulani, kuna bwana mmoja maarufu hapa Tanzania, nilimsikia anazungumza, anasema siku moja alienda kwa mtaalamu mganga, amemshindikiza rafiki yake. Yule rafiki yake alikuwa na mtoto anaumwa, amemfikisha katika ule mganga. Ule mganga alikuwa na foleni kubwa, kwa hiyo wameingia pale majira ya saa 10, saa 4 usiku ndo wamekaribia kwenye foleni ya kuingia kwenye mlango wa kuingia kwa yule mganga. Sasa kiasi ambacho wale walioko ndani, yule mganga na yule mtu aliyeingia baadaye kabla ya wao, wanakuwa wanasikia mazungumzo yake, lakini wanamuona. Cha ajabu, yule mtu anamzungumzia kaka yake, baba mmoja mama mmoja. Kaka yule anamwambia mganga, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya ndugu yangu. Ndugu yangu anajiona fahari pale ambapo tukikaa kwenye harusi au kwenye sherehe katika vikao, akipewa jukumu kubwa yeye, kwamba ikionekana labda mchele ndio jukumu kubwa, basi yule mtu akisema bana kilo 200 nitatoa mimi, anajiona wa maana, anajiona kafanya jambo kubwa, anajifahari. Mganga kama hajaelewa, ehe, endelea. Anasema la pili, yule jamaa likitokea jambo lolote la msiba, basi utasikia sanda yeye, mara hataki mchango wote, mara hawataki wale. Unajua kuna wale wananzengo wale wanapita katika majumba, wenye unga wanachangia, wenye maharage wanachangia, wenye mchele, michango hataki. Akifika anajifanya tafikiri labda alikuwa anafurahikia yule mtu kufa. Mganga hajaelewa, anasema jingine, anasema mbaya zaidi, huyu kaka yangu eti juzi juzi kamnunulia mwanangu pikipiki, basi anajiona kama kamnunulia ndege. Sikiliza huyu mzee alivyohabithi, yani mtoto wake kanunuliwa bodaboda baada ya kuona haeleweki mtaani. Sasa yule mzee baba yake mkubwa kaamua kununua pikipiki ili mtoto wa mdogo wake apate kujiendesha katika maisha. Eti jamaa roho imemuuma kweli kweli, anakwenda kwa mtaalamu. Alafu kimtazama huyu mtaalamu kwa maelezo jamaa anayotoa, jamaa kachoka, nguo zake ziko hoi, chini amevaa zile wanaita kule kwetu kandambuga, wanachukua yale matairi ya gari yaliyokwisha, alafu yanachongwa vizuri ndio zinakuwa tairi, na hiyo kandambuga yenyewe imekwisha. Jamaa kaiva, lakini ana roho mbaya ya ajabu, hata akisaidiwa kwake inakuwa ni karaha. Kikulacho kinguoni mwako, simwamini mtu, fanya dua ikiwezekana na waondoke. Kwa sababu gani? Hakuna kitu kibaya kama mtu kukupa ufakiri. Ni bora akupe maradhi, kwa sababu ukiwa na fedha utahangaika mashariki kaskazini, utapata mtu wa kukutibu kwa sababu una fedha, utatoa fedha na maradhi kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala ataondoka, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amejalia, waja'alna likulli shay'in au kulla shay'in sababa, Allah amejalia kila kitu sababu. Mganga anamuuliza sasa tufanye nini? Anaambia shekhe, mimi nataka awe dhalili, aporomoke, mambo yake yaharibike, kazi afukuzwe, kila atakachokishika kisiwe, na sisi tumsaidie. Huyo anayetaka kumsaidia mwenzie hohe hahe, hana mbele hana nyuma. Wewe unaamini vipi kwa watu mliokuwa nao katika maisha? Achana na ndugu hao walokuzunguka katika ulimwengu ambao wewe ndio unajifanya ndio mkarimu, unaenda kumwaga siri zako, unajiachia, unajiacha mweupe friji ya ligandi. Je, una uhakika na usalama na wewe? Shamsa anataka kutolewa roho, watu wengine waweze kunufaika. Shamsa akatolewa. Katika mihangaiko hiyo, siku moja akaletwa mtaalamu mmoja. Alivyoletwa yule mtaalamu, sikiliza hii kisa cha Shamsa nataka kwenda kukusimulia. Alivyoletwa yule mtaalamu, hapa kuna kuchekesha kidogo, lakini yule jamaa amekuja akapiga visomo kuanzia, visomo vyake vilikuwa virefu kidogo. Na mimi nikwambie ni kitu kimoja, unajua kuna mtu ana karama ya matibabu. Kwa mfano mimi na karama ya matibabu na karama ya dua. Mtu mwenye karama akikufanyia dua hata kama ni fupi inakuwa.
Mtu mwenye matibabu, mwenye karama ya matibabu, hata kama umepewa dawa huko, yeye akija akikupa ile dawa yake ile ile uliyopewa sehemu nyingine, unapona kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Na kuna mwingine ana karama ya uongozi, akisimama kwenye uongozi hata kama hana fedha ataongoza kundi kubwa la watu. Huenda wewe unaonitazama hapo karama yako haujaijua, na hii inatakiwa ipatikane katika mlango wa dharura. Kuna dua tutaitangaza ya mlango wa dharura ambao watu watakuja, tutafute karama zao ili maisha yao yawe mepesi, kwa sababu karama za watu wengine zimeziwiliwa na mashaitani zisionekane, vipawa vyao visiende mbele. Baada ya kuzaliwa mwanadamu anazaliwa na kuwa na riziki yake na karama yake. Hapa mashaitani ndo wanaleta dhiki tena, minal jinnati wanasi, miongoni mwa hao kuna majini na watu ambao wanakufanyia hasadi. Inna shaitana yuidukumul faqra, hakika ya shaitani amemwahidi mwanadamu ufakiri. Njoo tuingie katika mlango wa dharura. Hata manabii wote walikuwa na mlango wa dharura, wote wameutumia kasoro mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo hajatumia mlango wa dharura, na hii atakuja kuutumia siku ya Kiyama. Na ndio maana adhana ikisomwa watu wanasema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salatin qaima ati Muhammadil wasilata wal fadila mab'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa atta innahu la tukhlifu al-mi'ad. Hiyo ni dua yake special. Mtume atasimama kuombea umma, yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salima, siku ambayo haitamfaa mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allah biqalbin salima, isipokuwa yule aliyekwenda kwa Mola wake na nafsi iliyokuwa imesalimika. Hata huyu aliyokwenda kwa Mola kwa nafsi iliyosalimika hatahitaji dua ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wasfi shafa, ataambiwa Mtume ombea, na watapata faida wale ambao wanaostahiki kuombewa siku ya leo, siku ambayo kana miqdaruhu 50,000 sana, makadirio yake ni miaka 50,000. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, njooni kwenye milango ya dharura ili tuondoshe, tulete vipawa vyenu. Kuna watu wana vipawa, akipika chakula mtakula mtajiuma meno. Wewe ulitakiwa uwe na hoteli kubwa, kwa sababu ukipika ndo biashara yako. Allah wengine amewajalia vipawa, akipanda kitu kinaota. Waulizeni wazee wenu, kuna watu zamani ilikuwa anaambiwa fulani akija hapa akituanzia kupanda si tukafata tutavuna kweli, na akipanda mwingine mti ataumwagilizie kwa kufata sheria zote, ule mti utakufa tu. Na kuna mwingine akipanda mti ule unakuwa. Kuna mwingine karama yake ni kuwa fundi seremala, kuna mwingine karama yake ni kuwa fundi gereji, kuna mwingine, kuna mwingine, kuna mwingine, na kuna wengine karama zao ni matusi, kuna wengine karama zao ni ovyo. Hawa sasa ndo wanatakiwa pia na wenyewe, maana shaitani anaibadilisha ile karama kutoka ulivyotakiwa kuwa, alafu anakupeleka katika njia za kishaitani, unakuwa na karama za kishaitani shaitani tu. Sasa njooni katika mlango wa dharura tuombe Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Ndugu zangu Waislamu, ameletwa mganga nyumbani kwa kina Shamsa. Mganga kalitazama lile jambo, le bwana alikuwa anaonaona kidogo, kalitazama lile jambo akasema hili jambo linakwisha. Taizi ya kwanza mganga anaifanya hili napo linakwisha, hajui watu wanakufa kwenye haya mambo. Na ndugu zangu nakwambieni, hakuna kazi ngumu kama ya tiba. Elimu ngumu ni mbili tu, elimu ya fiqhi na elimu ya tiba. Ndugu zangu Waislamu, ule mtaalamu akasema cha kwanza tunaanzia makaburini leo. Makaburini wakaenda watu wanne. Akaenda mganga, Shamsa akazolewa zolewa, akaenda na kayumba wake, lakini pia vile vile akaenda na mmoja kati ya ndugu wa karibu na Shamsa. Wakaenda makaburini usiku, anaenda kutoa hayo huo uchawi uliopo katika mwili wa Shamsa. Wamefika katika kaburi, yule Shamsa kasimama juu ya kaburi, wakaanza kurombokeza pale maneno anayoyajua yeye mwenyewe. Karombokeza, karombokeza, kasema, kasema. Ghafla huyu mtu aliyeshindikiza ambaye ni ndugu karibu wa Shamsa akapandisha majini. Majini yamepanda, alafu akamkamata Shamsa, alafu akamkamata na yule kayumba, akaanza kuwatoa juu ya lile kaburi, anawakimbiza, anawarudisha nyumbani. Yule mganga akakasirika, akaenda mbele ya yule shetani au yule jini, anamkemea, we kwa nini unawatoa, unawapeleka wapi? Alichokisema yule jini akamwambia, utakufa wewe, hii kazi huwezi, utakufa hapa, tupo sehemu ya hatari, na ukizidi povu linakutoka, watakutoa maiti. Mganga naye akashika kanzo, akashika kanga ya yule mdada alowashindikiza, maana jini kashika huku na huku, naye kashikwa kanga na mganga, mganga naye akawa kama mteja. Wakatoka huku walipokuwepo makaburini, wakenda mpaka nyumbani. Wakafika nyumbani, ile jini likaondoka, ndo wakakaa salama. Mganga akasema, usinitanie, nataka nijaribu tena bahati yangu. Wakalala. Kesho yake usiku ndo aliona mauzauza. Walifanya kazi zaidi ya masaa 9 kama sio masaa 10.
Kazi ikapigwa zaidi ya masaa 9, wameanza mchana mpaka jua likawachwea. Usiku wa manane yule mganga anawaambia sasa tokeni. Wakatoka nje, wanafanya zindiko katika ile nyumba ambayo inazunguka kwa kina Shamsa. Lakini kabla wakati hawajatoka nje, wakati wanafanya ile dua, wanafanya dua, wakaanza kusikia sauti ya mtoto analia. Unajua mtoto anavolia? Yule mtoto mdogo usiku anavolia, analia mpaka anakauka, kiasi ambacho wewe ukimsikia hata kama sio mwanao, ile sauti itakutia fadhaha, hauwezi kulala, utanyanyuka utake kujua huyo mtoto kakutwa na nini. Au kama ni mzazi, lile chango linalompataga mtoto anapokuwa analia, hata wewe ambaye hujazaa chango hilo litakupata kwa kilio, ni cha ajabu kilio hicho, kiasi ambacho ndugu wote waliokuwepo katika ile kazi wakatoka nje, wakapiga hatua kidogo mbele, wanatazama mbele, wanamuona mtoto mdogo analia, wakawa wanamfuata kuhisi labda anahitaji msaada, lakini wakimkaribia yule mtoto pale mbele anapotea, sauti inatokea nyuma yao. Basi walizunguka katika ile nyumba, mwisho wa siku wote wakaingia ndani, hakuna atakayeweza kutoka. Jamani, uchawi upo, wewe usioamini haujakukuta, na muombe Allah kunusuru usikukute, kwa sababu ukikukuta na kunyosha kidole cha kheri, wewe ambaye unabeza baadhi ya mambo, wewe ambaye unajifanya ni mjuaji sana na hii dunia, kuna sayansi nyingine hiyo ikikukuta, elimu yako, ufahamu wako, ujuzi wako utakwisha. Na tuwe na adabu katika haya mambo yanayozungumzwa, lakini pia hofu kubwa ipeleke kwa Allah na tuombeane dua, hasa Mwenyezi Mungu atakatufanyia wepesi. Lakini nawaambieni msisubiri mambo yakaharibika, tufanye bado. Una neema, una mume mzuri, riziki zinaingia, njooni tuje tumuombe Allah awakingeni. Kipindi ambacho unafanya chochote kinaenda, biashara zako zinaenda, njoo tumwombe Allah, usisubiri anguko, usisubiri kuharibikiwa. Njoo tumwombe Allah tabaraka wa taala na kheri kubwa itapatikana. Ndugu zangu Waislamu, watu wakarudi ndani wanatetemeka, hofu imewajaa. Haikutosha, huyu mganga wakati anaendelea akatoka na kayumba wake nje, wakawa wanazunguka lile nyumba, wanazindika nyumba, wanasema kwamba hiyo sauti inatakiwa tuiziwie. Wakati wanazunguka wanazindika nyumba, ghafla wakamuona mbele mtu kawasimamia, kavaa kaniki nyeusi, anawatazama. Hofu ikamjaa yule mganga, akarudi nyuma. Wanarudi nyuma, wanataka kuingia mlangoni, wanamuona tena mtu kasimama mbele yao kama yule waliomuona nyuma ya nyumba, kavaa kaniki nyeusi, amewasimamia, anawatazama. Mganga akaingia ndani, akawaambia dua imeisha, kila mmoja akalale. Saa 11 mganga kaaga, na anaamka asubuhi kavimba mkono, unakwenda unatembea mpaka kwenye bega, unataka kushuka kwenda kuchukua kwenye mgongo, kwenda kuchukua kwenye kiuno. Mganga akajua sasa anakufa, akatoka anaenda zake, akapanda zake basi. Mganga, watu wengine wanaamka asubuhi, jamani mganga yuko hapa, wasema mganga kaishaaga, akaondoka. Shamsa akawa yupo katika hali ngumu sana, maisha yake akawa magumu. Shamsa ikafikia mahala anaweza akakauka. Shamsa, ushawahi kumuona mtu anaanguka kifafa? Sasa Shamsa ilikuwa na kwa staili ile, anakauka, anauma meno, anauma ulimi, anatoa jicho. Shamsa anakoroma, akija kutulia kapoa. Hata siku moja walikuja wakamtazama, wakajua sasa Shamsa amekufa. Wakaita majirani, maana ilikuwa ikimchukua hiyo hali anaweza kakaa hata siku 7, kapoa kabisa. Unaweza kusema huyu maiti kaisha kufa. Hata siku 7 inachukua kwamba huyu mtu hainuki, hafanyi chochote. Shamsa amelala, amekauka. Watu wamelia kabla hawajaijua hiyo hali, watu wamelia, wamekauka, wambali wamekuja. Shamsa kakaa, josho la kwanza la maji amekoshwa, Shamsa kalazwa katika chumba. Josho la pili sasa anataka aoshwe, bibi yake anaingia ndani, anamkuta Shamsa amekaa kwenye kitanda. Watu wamejazana, watu wamechanga, watu wameitana, watu wanalia vilio. Shamsa amekaa, aliyekufa amerudi kukaa. Mpaka wakakubaliana kwamba sasa hivi Shamsa hakuna hatutoitisha msiba mpaka tuone anatoa funza, mpaka tuhakikishe tuone Shamsa ameinuka, anakuwa sasa labda amekuwa sasa tena haiwezekaniki, ndo tutaita yani aoze kabisa. Kwa wakawa wameizoea ile hali, akikaa Shamsa inafikia mahala anakaa siku 7, wiki, Lakini kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, visomo vilivyofanyika, dua zilizofanyika, Shamsa akaja akarejea katika hali yake ya kawaida. Lakini kuna mambo yalitokea, kwa tujiandae na sehemu ya tatu baada ya hiyo kazi iliyofanyika. Na hii ni kwa sababu hawakufanya kinga, walitaka matibabu. Dawa za kutumia hii dawa hakikisha umesafirisha kokote duniani. Hii dawa inakwenda kuondoa sihiri iliyoko ndani yako. Kuna uchawi ambao ndani unaitwa dakhiria wa kharijia. Dakhiria ni ule uchawi unaokuwa ndani ya kiwiliwili. Hii dawa inakwenda kufanya mukhalafa, ule uchawi uweze kutoka kwa njia ya haja, kwa jasho, na mwingine anaweza akajisikia kichefuchefu na hata akatapika. Ndiyo nusura yako. Dawa hii ni ya nyota, ni ya mvuto. Nusu yake unachukua unaweka kwenye sufuria, alafu unajifukiza, alafu nyingine unakuwa unakoga kila siku kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Na hii ya mafuta unatumia kujipaka, na kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala atakufanyia shifaa na utarudi katika hali yako ya kawaida. Wa aqul lakum salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.